Kuna ngoma tulisikia anaimba kwenye ngoma ya Ciara.
Yeah.
Ni ngoma ambayo uliifanya wewe au wamefanya kule?
Watu wasubiri tu. Nadhani watu wasubiri. Ujue mnaweza nikaka kuna kitu pia watu wengi hawajui. Mpaka unaona Diamond yuko pale. Wale watu wote kwanza. Unaona wale wasanii ni wakubwa, wasanii wa watu, lakini the way ambavyo wale wote walikuwa wanatamani pia kufanya kazi na Diamond, it was amazing. Yani. Sio tu kwamba watu wanavyoona, alikuwa na vibe kwa sababu alikuwa ni msanii ambaye alikuwa ana deliver kitu ambacho wengi wao pia walikuwa wanashangaa, cause Diamond is a real artist, bro, when it comes to music na kujua technique za hits.
Walikuwa wana vibe yani.
Naweza nikasema one of the artist ambaye anajua technique za hit kwamba toa hiki weka hivi. Yaani unaweza kuwa na wimbo lakini anaweza akaja kwambia sikiza ili neno tuweke hivi au tuweke hivi tufanye hivi tufanye. Ndio maana Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshiriki kuandika nyimbo nyingi sana. Nikikwambia nyimbo nyingi
Za wasanii wa Bongo Flava?
wa Bongo Flava na nje.
Mm.
Sio wa Bongo Flava tu, hata wa nje.
Mm.
Nyingi sana. Watu walikuwa wanajua, walikuwa wajui. Recently juzi kati tulikuwa na Kizz Daniel studio.
Okay.
Tulikaa na Kizz Daniel, we having a session na Diamond na nani. Hamkuona popote.
Yeah.
Lakini tulikuwa na session, tumekaa almost like siku nzima studio, lakini hatukupost, hatukufanya nini. Tulivyokuwa na Kizz Daniel, tulivyokuwa namsikilizisha nyimbo, like tumekaa tunasikiza nyimbo na nini. Kizz Daniel mwenyewe anakaa anawaza kwamba hivi kwani una nyimbo nyingi kali hivi international afu hujazitoa nyingine? Yaani kivipi inakuwaje, unaelewa? Kuna vitu ambavyo Diamond anamuelekeza jamaa, anamwambia hivi na hivi. Yaani unaona kabisa kwamba tuna msanii ambaye ana IQ kubwa sana ya kuwaza vitu, isipokuwa sema soko letu na sanaa yetu sometimes inatukwamisha. Anaweza asikukwamishe producer akakukwamisha mpiga picha. Anaweza asikukwamishe mpiga picha akakukwamisha videographer. Anaweza asikukwamishe videographer akakukwamisha video director. So ili sisi twende sawa na wale, it take a lot. Ndio maana unaona Diamond anaamua bora akaishi akakae Marekani, aende Uingereza, fine, kujaribu kutafuta vitu tofauti tofauti ili na watu ambao wanafanya nao battle huko duniani.
Kila mtu afanye kazi yake. Amazing.
Okay.